Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Sakina SDA kutoka hapa Arusha. Tupo siku ya Ijumaa Julai 11. Naomba Mwalimu Gwando utupatie ombi.
Asante Bwana kwa wakati huu tunapoenda kujifunza kupitia maandiko yako. Sema nasi, sema kupitia sisi ili utukufu wako ukaonekane na pia tukawe mibaraka kila mmoja kwa mwenzake. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Siku ya Ijumaa ndugu mtazamaji, ni samara ya masomo yote ambayo tumekwisha kupitisha wewe katika siku ambazo umetufuatilia kuanzia siku ya kwanza ambayo ni Jumapili. Unaweza ukashangaa siku ya kwanza Jumapili, ndivyo ilivyo. Kaangalia vizuri kwenye kalenda yako hapo, Jumapili mpaka Alhamisi hapo. Leo ni Ijumaa na mawazo yote yatatoka kwenye Ellen G. White peji ya 251 hadi 256, kitabu cha Wazee na Manabii. Na kama utafuatilia vizuri kwenye lesoni yako, maelezo utayaona vizuri. Sasa walimu, naomba niwakaribishe, karibuni sana walimu. Sasa nitaanza na Mwalimu Machibya. Karibu mwalimu katika siku hii ya Ijumaa. Utupe vionjo vya neno la Mungu ambavyo umeweza kuvipata wakati ulipokuwa unapitia sisi pamoja na watazamaji. Karibu sana mwalimu.
Asante. Miongoni mwa mambo ambayo nimejifunza katika juma hili ni Mungu anapotuita anatutaka tukatengeneze historia fulani katika maisha, kama ambavyo ilikuwa kwa Musa. Tena mwandishi anauliza kama Musa angesema hapana, pengine tusingekuwa tunajua hata jina lake leo. Pengine vile vingi ambavyo tunavisoma kuhusu Musa visingevikuwa viko kwenye jina lake, pengine vingekuwa ni kwa mtu fulani. Kwa hiyo Mungu anapotupatia nafasi ya jambo fulani, hebu tusiseme hapana. Mara nyingi sana tumekuwa tukiitwa katika mambo fulani ambao tunapata usadikisho kabisa ni Mungu ametuita, lakini bado tunasema hapana. Lakini kingine ni Mungu ndiye ambaye anatoa uwezo wa kufanya. Mungu alimwambia Musa na Mungu alimpatia uthibitisho mwingi, akamuonyesha ishara zote, lakini bado Musa alikuwa na ugumu. Kwa hiyo tukajifunze hapo kwamba hatuendi kwa nguvu zetu, ila tunaenda kwa nguvu za Mungu. Mungu anapotuita ndiye ambaye anatuenda kutuwezesha. Akiniita nikafanye jambo fulani, ni la wema, ni la kuongoza, ni la kuacha dhambi fulani, yeye ndiye ambaye anaenda kutoa nguvu ya kulifanikisha hilo. Hayo ndiyo ambayo binafsi katika juma hili nimeyapata zaidi.
Ndugu mtazamaji, inabidi tutoe kabisa mawazo ya kwamba mimi naweza kufanya. Hicho ndio kinachotuangusha kwenye maisha, kwamba naweza. Naweza kusoma, naweza kufanya kazi, naweza, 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 naweza. Wakati uwezo una yeye. Hilo ndo linatuangusha. Na la pili ambalo tunaona linatuangusha sana, ambalo ninakuzingatia hapa ni pale tunapoona mambo yameenda kinyume na watu tunaanza kumwacha Mungu. Unaenda kwa waganga au unakimbia. Na cha tatu, unajua kuitwa na Mungu ni kwanza, kuitwa na Mungu ni upendeleo. Hebu tuchukulie umeitwa na rais, labda ili aelewe mtu ni upendeleo. Umeitwa na rais, unakutana na meza ofisi, na barua ofisini, kuna barua hapo unaitwa na rais. Lakini siku hizi mtu akiitwa na Mungu anaona nina kazi nyingi. Mwalimu Gwandu, karibu sana kwa neno ulilonalo katika siku ya Ijumaa.
Sasa jambo ambalo naweza nikasema, kwanza nikikumbuka ile kwamba Bwana alimuita Musa kupitia kile kichaka cha moto, kitu ambacho naona ni kama ishara ambayo inatumika hata leo. Unakuta kama kitu kikiwa kinaanzishwa, Kamoto kanawashwa hapo, watu sijui wataunda mduara au ni vipi. Ni kitu ambacho kimechukuliwa kama ishara kubwa sana kwa watu wengine leo hii, yani jinsi inavyotumika kwamba hii ilikuwa ni jambo la pekee sana. Alafu fikiria mtu ambaye ni na mtu mwenyewe ambaye anaitwa hapa ni mtu ambaye alikuwa nadhani sijui alikuwa anadhani nini. Unajua kwa namna fulani nadhani Musa alikuwa na identity crisis, sijui niseme. Yaani ile kwamba kujitambua kufika mwisho alikuwa hajafika, maana amezaliwa akakuzwa na mamake, anaambiwa hivi hivi vitu ambavyo baadaye tena anakuja anaambiwa tena vitu vingine, anafundishwa kabisa. Alafu anawaona, we ni Mwisraeli, alafu anaona Wanaisraeli ndo wale pale, kwa mimi ndo wale pale. Alafu sasa baadaye ameshaenda huko, amepata, amejipa tuseme ni kama vile sura mpya, ni identity mpya. Alafu Mungu anakuja sasa kumkumbusha, he, wewe ndo yule wa kule. Sasa lazima kuna ile kwamba kuuliza, hivi mimi ni nani na wewe ni nani? Yani lazima uniambie, maana like muda mrefu na yani yuko mahali fulani hivi. Inawezekana hata wewe mtazamaji, kuna vitu ambavyo unaona unaweza ukawa unaweza kuvifanya kwa ajili ya Mungu au unaweza kuvifanya, lakini utambuzi wako unakuwa uko kama hapa. Yani unaweza ukajifananisha na Musa kwamba mbona kama vile naweza, afu kuna muda kama vile siwezi, afu kuna muda kama vile sielewi elewi. Tunaona hapa kwamba Mungu yuko pamoja nasi tukiongea naye, na pia ye mwenyewe yuko tayari tusikilize sauti yake pale anaposema na sisi na nini anachosema na sisi, na yuko tayari kabisa katika kazi ambazo anatupatia kutupa uhakika wa kwamba itaenda kufanyika, na pia kwa jinsi ambavyo tunaweza kusimama. Tunaona kumbe Mungu anaweza kutupatia vyote hivi. Basi ni kitu kingine ambacho naona ni cha kuchukua katika wiki hii kwamba hichi kipindi Musa ilibidi aweze kujitambua na pia kutambua kwamba uhusiano wake na Mungu na Mungu ni nani. Na ni kitu ambacho tumeona ni cha pekee kilichomsaidia kusimama na kuweza kufanya mambo makubwa kwa sababu Mungu alimwezesha, na pia mambo zaidi ambayo tunayaona hapo.
Sawa sawa. Asante sana Mwalimu Gwantwa. Ndugu mtazamaji, na wewe unaweza ukawa, mimi na wewe tunaweza tukawa na visingizio chungu nzima juu ya wito wa Mungu. Kuna kitu kimoja kimeandikwa kwamba unaweza ukawa na vitu vingi vya kufanya kwa Mungu, lakini wito huwa ni mmoja. Yaani unaweza ukawa labda unafanya vitu vingi kwa Mungu, huko huku ni kazi za Mungu zote, lakini kuna wito mmoja, wito ambao umeitwa, mtu ameitwa na ameitwa kwa ajili ya, ameitwa na Mungu wake. Labda ngoja nikusomee katika hiyo nukuu, katika hiyo nukuu ya lesoni, mwishoni kabisa huku. Anasema hivi, tunataka kufanya mapenzi ya Mungu kulingana na mpango na maono yake kwetu. Ni kisingizio gani unachotoa kwa Mungu ambacho kinakuzuia kukubali njia yake kwa maisha yako? Ni ahadi gani za Biblia unahitaji kudai kukupa tumaini, ujasiri katika safari yako pamoja naye? Kwa hiyo nikiunganisha na kingine hapa, anasema kila kitu katika maisha yetu kinategemea picha yetu ya Mungu. Mungu ni nani kwako? Unaonaje na kuelewa uwepo wa Mungu katika maisha yako? Unakuza picha ya Mungu ya aina gani? Jambo muhimu zaidi kwa Bwana sio kitu ni au miliki, mafanikio, ajenda au tendaji, bali anarudia anasema, bali ni mahusiano. Kwa hiyo thamani ya binadamu, ndugu mtazamaji, tunaweza kumaliza kwa kusema thamani ya binadamu inapatikana baada ya kuchukua binadamu jumlisha Mungu, binadamu jumlisha wito wa Mungu.
Anakuwa, yani unakuwa umejitambua. Unakuwa umejitambua kabisa. Tunamuona punda aliyembeba Yesu. Alikuwa ana thamani kubwa sana wakati anaenda. Mwanapunda mpaka akatandikiwa na nini? Akatandikiwa na majani pale. Lakini wakati anarudi, lakini angerudi angeona tofauti. Au alipomshusha watu wale sidhani kama aliwaona tena waliomtandikia. Kwa hiyo ili tuwe na thamani inabidi kukubali wito wa Mungu ambao upo na kuiacha dhambi. Na wito wa Mungu ni kuacha dhambi. Kuacha dhambi na kuishi maisha mapya yaliyo chini ya msalaba wake. Je, kuna mwenye neno lolote? Mwalimu Machibya, Mwalimu Gwandu?
Hapana.
Karibu kusali kesho Jumamosi.
Ndugu mtazamaji, karibu kesho. Kesho ni kesho ambayo ndio ishaanza. Hiyo kesho karibu sana. Kutakuwa na Sabato ya Bwana ya Kutoka 20 mstari wa Kutoka 20 pale ambayo ni amri ya 4. Basi Mwalimu Machibya, karibu kwa ombi la kufunga.
Tuombe. Mungu, tunashukuru sana kwa upendo wako. Asante kwa haya ambayo tumejifunza. Tusaidie tutakapozidi kujifunza kitabu hiki. Endelea kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.